Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu anakupa nafasi ya kuiona siku nyingine? Ni kwa nini Mungu anakufanya unaamka salama na wengine hawaamki? Leo nataka nikupe sababu za kwa nini Mungu anakupa nafasi ya kuiona siku mpya na wengine anawachukua. Umeshawahi kuwaza ni kwa nini Mungu ameamua kuweka usiku na mchana? Unadhani alishindwa kuiweka iwe siku moja tu, kama mchana uendelee kuwa mchana tu ama usiku uendelee kuwa usiku tu? Lakini akaamua kutenga usiku na mchana. Kuna sababu zake. Leo nitatoa sababu hizo ambazo zipo sita. Pasipo kupoteza muda, tuanze na namba moja. Namba moja, Mungu anakupa siku ili umkiri yeye. Unajua, tukiamka asubuhi lazima tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake kwa usiku kucha. Pia tupate nafasi ya kumuomba atulinde na kututangulia katika siku ambayo inaendelea kuanzia hapo asubuhi mpaka utakaporudi tena jioni. Maana tunajua bila ulinzi wa Mungu hakuna ambacho kinaweza kuendelea. Maana alisema katika Biblia kuwa Bwana asipoulinda mji, aulindaye afanya kazi bure. Kwa hiyo bila yeye sisi hatuwezi kufanya chochote kile. Namba mbili, Mungu anakupa fursa ya kutathmini vipaumbele vyako. Kila mtu ana vipaumbele vyake. Tungekuwa tupate muda wa kupumzika, tusingepata nafasi ya kutathmini vipaumbele vyetu. Lakini tunapopata nafasi ya kupumzika kwa muda wa usiku, unapoamka asubuhi, unaanza kuwaza uliishia wapi na unatakiwa uanze wapi ili ufikie ambapo unapopataka. Namba tatu, Mungu anatupa siku ili kutathmini mipango ya Mungu ndani yetu. Kila mtu Mungu amempangia mpango wake. Kuna mpango wa kwako na kuna mpango wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakupa nafasi ya kwanza kujitathmini mwenyewe kuwa Mungu amepanga mimi nifanye nini. Mungu ana mpango gani na mimi? Ukipata nafasi ya kupumzika unaweza ukaligundua hilo, lakini ukiwa hauna nafasi ya kupumzika, hiyo nafasi ya kuanza kuwaza vitu kama hivyo unaikosa. Kwa hiyo tunapewa siku ili tupate nafasi ya kutathmini Mungu ana mpango gani na sisi. Namba nne, tunapewa nafasi ya kutathmini maono yetu. Binadamu ambaye hana maono ni sawa na kuku aliyekata kichwa. Yaani ni sawa na gari ambalo lina drift, linazunguka tu bila kwenda. Lazima uwe na maono. Maono ndio yanakupa nguvu ya kusonga na kutamani kufika pale ambako unapotaka. Pasipo maono hauwezi kufika popote. Kwa hiyo tunapewa siku ili tuanze kutathmini katika yale maono yetu ambayo tunayo, tumefika wapi na tunatakiwa tufanye nini? Nini hatuna tunatakiwa tukipate? Nini tunacho tunatakiwa tukiongezee? Namba tano, tunapewa siku kwa sababu Mungu anataka tuanze upya. Unajua katika siku kuna vitu vingi vinatokea. Kuna changamoto, tunakutana na watu wanatukwaza, wanatuuzi, labda kuna vitu vinatufurahisha. Mungu anatupa siku ili tupate nafasi ya kufuta. Unafanya kama una flash. Unapopumzika una kama una flash, unakuja kuamka na mawazo mapya. Kama ulichukizwa jana, sio vizuri kuamka asubuhi ukiwa na mawazo na zile chuki za jana. Ukishaamka asubuhi, inamaanisha unatakiwa uanze tena moja, kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kuianza siku mpya, unaanza vitu vipya. Namba sita na mwisho, Mungu anatupa nafasi ya kutathmini muda wako vizuri. Unapopata nafasi ya kuiona siku mpya, Mungu anatamani utathmini muda wako vizuri. Anatamani utumie muda wako vizuri. Makosa ambayo uliyafanya jana na kupoteza muda usije ukajirudia leo. Anatamani uende sawasawa na mapenzi yake, na ndio maana anakupa nafasi ya kuiona siku mpya. Asante kwa kuangalia. Kuangalia video nyingine ambayo itabadilisha maisha yako, tafadhali tazama hii hapa.